Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa barik ala al-habibi nadhiri Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Tukianza na swali la dada yangu pale Latifa, anasema jinsi gani tunaweza kulinganisha zama zetu na zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wenzetu katika zama za Mtume walifanya dawa ya kupigana jihadi na kadhalika. Sasa leo tufanyeje? 108 Surati Yusuf, 108 Surati Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Dawa aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa zama zile ndio dawa ile ile ambayo tunaifanya kwa zama zetu, bado haijabadilika. Kwa msingi wa kauli hii, maana Mtume alifanya dawa ad'u ila Allahi ala basira, alilingania kwa hikma, ujuzi na uelewa. Ana ujuzi wa kile ambacho anakwenda kukilingania. Mwenyezi Mungu amesema qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa katika maisha yenu ya dunia, lakini pia mtafanikiwa katika maisha ya akhira. Kwa hiyo utaratibu wa dawa ni ule ule aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala alimuelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam namna ya kufikisha dawa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wala tujadil illa billati hiya ahsan. Mtume aliagizwa namna hiyo, lingania katika Bani Israili, nafikiri kama sio Israili, Nahl, lingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uslub na njia zilizo njema, lakini pia uwe na hekima katika kufikisha dawa. Ndio utaratibu ule ule, hakuna utaratibu mwingine. Wenzetu waliyafanya kulingana na zama zao, na sisi leo tunaweza kufanya dawa kulingana na zama zetu. Tazama katika jamii yako, nini kuna halal gani, kuna mapungufu gani, halafu tafuta njia sahihi ya kuyaondosha mapungufu yale. Tazama katika jamii yako iliyokuzunguka kuna makosa gani ambayo yameenea, alafu tafuta njia sahihi ya kwenda kuyarekebisha makosa yale kwa uslubu uliokuwa sahihi, lakini katika kufata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kauli za Allah subhanahu wa ta'ala. Liko wazi kabisa, utaratibu ni ule ule. Na ulimwengu wa dawa ni ulimwengu mpana sana. Huwa nasema siku nyingi tu, mara nyingi nasema kwamba maidanu dawa ni maidanu fasih, uwanja wa dawa ni uwanja mpana sana. Watu wanafanya dawa hivi, jukumu la kufanya dawa kama ambavyo tumeona maswahaba wale walioyafanya katika dawa zao. Leo jukumu la kufanya dawa tunapaswa kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, kwa maana kwa kutoka kwenda kufanya tablighi, kufikisha dawa, au hata kufundisha tu inatosha. Manake wako baadhi ya watu wana elimu Mwenyezi Mungu amejalia, lakini wao wakiambiwa zoezi la dawa, wao wanasema kwamba mimi nikifundisha tu tayari inatosha. Tunarudi pale pale kwamba maidanu dawa ni maidanun fasihun, uwanja wa dawa ni uwanja mpana sana. Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alayhi wasallama hakufanyia tahdid, yani hakufanyia mipaka kwamba dawa labda ni hii tu, kinyume na hii inakuwa sio dawa. Dawa manake ni kuhakikisha unamlingania mtu. Kumlingania mtu manake ni kumfundisha au kumwelekeza. Hata wale wanaotoka kutoka sehemu kwenda sehemu, wakifika kule sio kwamba wanatoka wakifika wanakaa tu. Wakifika kule wanakwenda kuwalingania watu, wanawaita watu, wanawaelekeza na kuwafundisha, jamani, Uislamu unataka moja, mbili, tatu, au kuweni Waislamu. Wanawaita watu katika Uislamu na wanawafundisha Uislamu unataka moja, mbili, tatu. Maana ni kufundisha. Sasa kama mtu ana kituo chake, mathalan ana msikiti wake, akautumia msikiti wake kama ni sehemu ya kufanya dawa, anafundisha pale, anafikisha dawa, dawa imesibu. Lakini kama mtu akasema kwamba pamoja na kwamba ana kituo chake labda madaris, ana kituo chake na madrasa anafundisha pale, au ana shule anafundisha, akafanya kituo chake kile kuwa ndio sehemu ya kufundisha dawa, na akawa anafundisha kwa lengo la dawa, dawa imeswibu. Lakini pia kama mtu atasema kwamba hii haitoshi, nitoke nitenge muda labda kwa wiki mara mbili nitembelee vijiji fulani au mitaa fulani kwa lengo la kuwafundisha wenzangu na kuwafikishia Uislamu, dawa pia imeswibu. Kwa hiyo ulimwengu wa dawa haukuwa ulimwengu muhaddad kwamba ni kwa hili tu utakuwa umefanya dawa, kwa hili hujafanya dawa. Hapana. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri. Swali la nne, muulizaji alisema tumeona katika visa mbalimbali ambavyo tumevieleza katika darasa yetu Kwamba vijana walifanya jihadi sana katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walifanya dawa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini katika kipindi hiko walikuwepo wazee. Wazee hawa hawakufanya dawa. Sasa wale ambao hawakufanya dawa, Mwenyezi Mungu atawatazama vipi? Hatukuzungumza kwamba wazee hawakufanya dawa, wazee pia walifanya dawa. Kwa mfano, mzee katika wazee ambao waliambatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Siku ile ya hijra, Mtume alitoka nyumbani kwake mchana, wakati dhahira, moja kwa moja akaenda kwa Abu Bakr, akamwambia nimeamrishwa nihame leo. Abu Bakr akasema suhba, naomba tuongozane. Akasema nilikuja kwa ajili ya hilo. Wakakubaliana, wakafanya taratibu za safari, dawa hii. Abu Bakar ndiye aliyeandaa wanyama wale, kukodi wanyama. Abu Bakar alichukua pesa zake akakodi mnyama farasi, lakini pia kumtafuta mwenyeji anayejua njia za kuweza kuwatoa Madina, kuwatoa Maka kuwapeleka Madina. Aliyefanya jitihada ile na jihadi ile, dawa ile, alikuwa ni Abu Bakar. Yule alikuwa ni mzee, kwa hiyo alisimama na yeye katika nafasi yake. Pia tukilinganisha zama zile na zama za leo, leo vijana wengi wanafanya dawa kama tulivyozungumza, lakini na wazee wapo. Baba yangu Sheikh Kombo tunaye, tunamuona sehemu mbalimbali kufanya dawa, na mpaka sasa hapa tunaye dawa hii, na wako wengine wengi. Lakini kikubwa zaidi ambacho wanakifanya wazee wa sasa ambao mimi ninawafahamu kama mzee wangu, wanatufundisha sisi, tuelekeza Muhibu, sehemu fulani niliona kuna halali, ukipata wasaa tembelea sehemu ile pale, sehemu fulani niliona kuna mapungufu fulani, ukipata nafasi tembelea maeneo yale ukatizame. Hii ni kazi ya mzee, ametoa ushauri akanipa nafasi, mimi nikaenda nikatekeleza. Hii pia ni dawa. Yani kila mmoja anafanya musahama katika dawa. Hakikisha isipite siku umefanya musahama, umechangia katika dawa. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inasema kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo katika viungo vya mwanadamu kila siku vinatakiwa vitoe sadaka. Kwa hiyo hata kuzungumza tu, katibu, kuna sehemu niliona kuna moja mbili tatu, au katibu amekwenda sehemu ametizama, sasa Sheikh Muhibbu, kuna pahala kuna halal, nilikuwa naomba uende ukatazame. Naambia katibu, mimi sina pesa, siwezi kufika pale, pale panatakiwa pesa, nipe nauli. Katibu anaingia mfukoni, ananipa nauli na kwenda kufanya dawa. Amefanya musahama, amechangia naye katika dawa. Kwa hiyo ulimwengu wa dawa sio ulimwengu mahdud, ni ulimwengu ambao wasi na hauna limiti. Nafikiri nimeeleweka. Swali la ndugu yangu Muhammad Hamza, swali la tano, aliuliza sheria inamtaka mwanamama asipaze sauti, maana inamkataza kupaza sauti mwanamama. Hatakiwi mwanamama sauti yake ipayuke mbele za wanaume. Kanuni ndio iko hivyo. Sio tu asipaze sauti akiwa na wanawake wenzake huko anapaza sauti, lakini akiwa na wanaume, tena wanaume ambao ni ajanib, akiwa na maharimu hamna shida, yuko na kaka zake wanacheza, wanazungumza, baba zake wanazungumza, anaweza kupaza sauti, yupo kwao. Lakini akiwa na wanaume ambao ni maharimu wanaweza kumuoa, pale ndio imekuja limit. Tena Mwenyezi Mungu alimwambia wala takhdana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad, wasinyanyue sauti zao, halafu sauti zile katika kunyanyuka kwake zikawa zinakishawishi. Wasifanye namna hiyo. Ni sahihi kabisa. Sasa swali likaja, imetokea katika jamii yuko mwanamke pekee ndiye anayejua, anayeweza kufanya dawa, wanawake wengine hawawezi na wanaume wengine hawawezi kufanya dawa. Afanyeje mwanamke huyu apaze sauti? Tunasema hivi, kama ni mwalimu mwanamke huyu anaweza akafundisha, wala hakuna haraji. Anaweza akafundisha hata wanaume, hakuna haraji. Kwa ushahidi, Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha kanat tufti rijal min as-sahaba. Ummul Mu'minina Aisha, mke wa Mtume, alikuwa anawafundisha wanaume. Maswahaba wanakwenda kwa Mtume, wanakwenda wanajifunza pale. Ummul Mu'minin ndio anawaambia, anawafundisha hili hili liko hivi, hili liko hivi, anazungumza nao. Kwa hiyo kama ni lengo kufundisha, mwanamke anaweza akafundisha hata wanaume, wala hakuna tatizo katika hilo. Labda ukileta hoja kwamba Aisha alikuwa ni mke wa Mtume na mke wa Mtume ni sawasawa na mama, kwa hiyo wanaume hawawezi kumtamani. Kwa hoja hiyo tunakubaliana, wanaume walikuwa hawawezi kumtamani Aisha kwa sababu tayari ni mke wa Mtume, ni mama yao, bimathabati ummihim, sawa. Lakini kwa dharura, kwa mazingira ya leo, wa dharura tuqaddaru ala hasabi qadriha. Mimi sasa sio mtaalamu wa usulu fiqh, baba yangu Sheikh Kombo atanielekeza. Kwa dharura, Kama hakuna mwanaume wa kufanya hivyo, mwanamke anafanya dawa. Kikubwa kwamba
Uko shahidi. Mwanamke alilazimika kutoa kauli kumpinga Umar bin Khattab mbele za watu.
Akidi. Ushahidi huko hapa, mzee ananikumbusha kwamba huko ushahidi, yuko mwanamama alinyanyua sauti mbele ya hadhara ya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab. Tena riwaya hii imezungumzwa kwamba wengine wanasema alikuwa kwenye mkutano, wengine wanasema kwamba alikuwa msikitini katika khutba. Tena yule mwanamke alisema ayutina Allah thumma yati Umar ibn al-Khattab, wengine wanasema thumma yati ibn al-Khattab wa yamnana. Katika mazingira kama hayo alinyanyua sauti mbele ya wanaume, jaiz kabisa. Misingi tu izingatiwe kwamba unazungumza haki na unakuwa unazungumza kwa sauti isiyoleta kishawishi. Basi kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta taufiki. Kikubwa ni kwamba vijana tufahamu kwamba jukumu la kufanya dawa ni jukumu letu sote, haswa katika ujana. Angalia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema ightanim khamsan qabla khams, pata faida katika mambo matano au mambo matano kabla ya mambo matano. Moja katika mambo matano hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema shababaka qabla haramika, ay ightanim shababaka qabla haramika, pata faida kutumia ujana wako, yani utumie vema ujana wako ukuletee maendeleo na manufaa kesho yako kabla hujakuwa mzee, utumie ujana. Lakini katika hadithi hii imekuja kuelezwa uzima pia, yani afya yako kabla ugonjwa, lakini pia ujana kabla ya uzee na kadhalika. Kwa hiyo ujana, ndugu zangu, tuutumie vema katika kutekeleza majukumu yetu, lakini kutengeneza kesho yetu na kutengeneza akhira yetu mbele ya Allah subhanahu.